Mashabiki wa Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sogea ili tupakuliane na kupashana mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka jamani. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko Pelako Sikio. Saa chache baada ya maaskofu wa Kikatoliki kuweza kumsomea Rais William Ruto kwamba serikali yake imeweza kufeli, sasa hivi mtu ambaye anaitwa Jaji Mkuu anatakiwa kuweza kujiuzulu kutoka mamlakani. Jaji Mkuu Martha Koome anahitajika kujiuzulu kutoka mamlakani. Ladies and gentlemen, kwa wale ambao mliweza kufuatilia mazungumzo ya maaskofu wa Kikatoliki, waliweza kumwambia Rais Ruto kwamba serikali yake imeweza kufeli kutimiza yale ambayo waliweza kuwaambia wananchi. Imeweza kufeli kumaliza mauaji katika taifa letu la Kenya. Imeweza kufeli kumaliza kitu ambacho kinaitwa overtaxation. Wameweza kushindwa kumaliza ukora kuelekea kwa Wakenya. Now, baada ya hicho kitendo kuweza kutendeka, Wakenya wanataka Martha Koome aweze kuresign. Na Wakenya wanamtaka Martha Koome aweze kuresign siku moja baada ya balozi wa Marekani Meg Whitman, ama ukipenda ambassador wa Marekani Meg Whitman, kuamua kujiuzulu ama kuresign kutoka mamlakani baada ya Wakenya kuweza kumpea pressure kwamba hakuna kitu kipya ambacho anasaidia Kenya. Walimwambia kwamba wewe umeweza kuchochea mauaji. Serikali inahusika kwenye mauaji ya Wakenya lakini hauzungumzi. Kutokana na ile pressure Wakenya, Meg Whitman akaamua kuresign. Now, the Kenyans are demanding the resignation of Martha Koome. Na wameweza kupeana sababu. Kuna Mkenya mwenye anaitwa Cornelius Kiprono Rono, okay, Kipyegon Rono, sijui ni Kipyegon Rono ama anaitwa Cornelius K Rono, akaweza kusema hivi: Madam Hot Air Martha Koome should resign just like her partner in crime Meg Whitman. So tayari huyu Mkenya mwenye anamtaka Martha Koome aweze kujiuzulu kutoka mamlakani ameweza kupeana sababu ambazo yeye anahisi kwamba zinatosha mboga Martha Koome aweze kuresign. Huyu Mkenya ambaye anaamua kulitetea taifa lao ama lake, Cornelius Rono, anasema kwamba zile sababu ambazo ziliweza kufanya vijana wa Gen Z kumtaka Meg Whitman, balozi wa Marekani, kujiuzulu, ndizo hizo hizo sababu ambazo wanasema kwamba wanamtaka ama zinawafanya kumtaka Martha Koome kuresign. Je, ni sababu gani hizi? Ninakuomba kama wewe ni mgeni upige subscription uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Mimi sijaweza kukuitisha hela uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media jamani. Kuna wale ambao wananiambia ati kwamba kujisajili kama mwanachama wa Kenyan Media ni pesa ngapi? Hapana, kujisajili kama mwanachama wa Kenyan Media ni kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, yaani turn on notification bell. Vile vile unaweza ukajiunga uwe mwanafamilia wa Kenyan Media. Wapenzi watazamaji, kuna penye ambapo wameweza kukuambia hivi, acha niweze kuangalilia hapo hivyo, membership. Unaweza ukajoin our membership ukuwe mwanafamilia wa Kenyan Media. Na ikiwa unataka kutunulia data vile vile unaweza ukafanya hivyo, sijaweza kufungia mtu nje. So ladies and gentlemen, what are the reasons as to why Mr. Cornelius K. Rono is demanding Martha Koome to resign? Reason number one ambayo iliweza kuwafanya Gen Z kumtaka ambassador wa Marekani Meg Whitman kujiuzulu, it is because of corruption. Wanasema kwamba Meg Whitman alikuwa ameongwa na serikali kuweza kunyamaza. The same way Cornelius Rono is saying that Martha Koome, it seems that he has been bribed, ameweza kuhongwa na serikali ili kuweza kufanya maamuzi ambayo yanaegemea upande wa serikali. Mfano, juzi uliweza kuona Wakenya wote wamekataa finance bill ya 2023 because iliweza kuleta ushuru mpya kama vile wa kujenga nyumba za bei nafuu, ushuru wa VAT ukaweza kuongezwa, wakaweza kupitisha SHA. So Wakenya walikuwa wamekataa vitu kama hizo, lakini cha kushangaza High Court ikakataa, Court of Appeal ikakataa, Martha Koome akarejesha hiyo finance bill. So Wakenya wanasema kwamba there must be corruption ambayo iliweza kuhusika hapa katikati. Licha kwamba Martha Koome amekuwa akisema kwamba oh, yeye kuniradhi, licha kwamba Martha Koome kuweza kusema kwamba yeye hajawahi hongwa, Wakenya wanahisi bado kwamba ameweza kuhongwa na serikali kutoa uamuzi kutoka mahakamani ambao unaegemea pande za serikali. Wakenya waliweza kukataa Maisha Cards, mahakama za Martha Koome zikaweza kurejesha Maisha Cards. Ukiangalia watu ambao wanaleta Maisha Cards, wapenzi watazamaji, they are the same same people who petitioned against Huduma Namba. William Ruto ndiye aliweza kukataa Huduma Namba, but the same same William Ruto is the one bringing back Maisha Cards. Maisha Cards which is serving the same purpose as Huduma Namba. Sa tunapiga hatua ama tunarudi nyuma? Huduma Namba zilikuwa zimeweza kuundwa, zimekamilika, zilikuwa printed zikaisha, ni pesa ambazo ziliweza kutumika. William Ruto akaappeal, zikakataliwa, tuka waste pesa. Yeye ameingia mamlakani, ameleta Maisha Cards zile ambazo aliweza kukataa kipindi cha Kenyatta. Kesi ikachukuliwa mahakamani, badala ya Martha Koome, the same person mwenye aliweza kukataa Huduma Namba aweza kukataa Maisha Cards, inapita. So hata Mkenya ambaye ni mtoto si atafikiri kwamba kuna hongo ambalo limeweza kutembea hapa, and that is why Wakenya wanahitaji Martha Koome aweze kuresign. Number two, it is because of impunity, abductions, extrajudicial killings and torture. Na nielewa, tangia mambo kama hayo yalipoanza kufanyika hapa nchini kipindi cha Gen Z, watu wanatekwa nyara. Watu wanatekwa nyara, wengine wanauawa, wengine wanapatikana wakiwa wameteswa, wengine wanaumizwa. Hatujaona mahakama za hapa nchini zikifanya nini? Zikitoa mwelekeo kuhusiana na wale vijana ambao waliweza kuuawa. Hata mahakama iweza kusimama iseme kwamba tunataka oversight, kwa sababu wao wanasimamia haki, wanatetea haki za kibinadamu. Hatujaona mahakama. Those are the same reason yenye iliweza kufanya vijana wa Gen Z wakataka Meg Whitman aondoke. Abductions, torture, extrajudicial killings. Hapa nchini si unaona vijana wanatekwa nyara mchana peupe, Subaru inakuja na kubeba. Martha Koome hajazungumza chochote kuhusiana na hicho. Hiyo ndio sababu ambayo inawafanya wanataka Martha Koome aweze kuresign. Sababu nyingine, wapenzi watazamaji, it is because of Gachagua's ouster. Bado Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani, ndiyo hatujakataa. Akafikisha kesi mahakamani ya kuomba kwamba naibu rais mpya asiingie mamlakani, si ndio? Mahakama ikasema kwamba kesi ya Rigathi Gachagua ya kupinga asiondolewe mamlakani itaendelea, lakini in the meantime waweze kumwapisha naibu rais mpya. Martha Koome akafika kwenye uapisho wa Kithure Kindiki akijua kwamba kuna kesi ambayo iko mahakamani ya kupingana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani kama naibu rais. Na nielewa wapenzi watazamaji, hiyo ndio sababu ambayo inafanya Wakenya wanataka Martha Koome aweze kuondoka mamlakani. Number 4, kama sijaweza kukosea, kuna kesi ambazo zinaondolewa mahakamani kwa njia ambazo zinatatanisha. Mnakumbuka Aisha Jumwa? Si kuna kesi ambayo alikuwa anatuhumiwa kwamba alihusika kwenye mauaji fulani kwenye constituency yake. Ile kesi iliondolewa. Si mnakumbuka Aisha Jumwa? Kuna kesi ambayo alikuwa ameshtakiwa kwamba aliweza kutumia vibaya pesa za CDF katika eneo bunge lake. Kesi ikaondolewa. Mithika Linturi the same ikaondolewa. Juzi Tuesday wiki hii ambayo inaelekea kukamilika, niliona serikali iliweza kumuondolea Maina Njenga makosa kwa kusema kwamba Maina Njenga hakukuwa na hatia yoyote, ili hali serikali hiyo hiyo ndiyo iliweza kumshtaki Maina Njenga, wakamnyang'anya simu, wakasema kwamba wamepata bangi, wamepata silaha hatari, wakaweza kufungua mpaka kesi. All of a sudden hiyo kesi haijaweza kusikilizwa, mahakama hazijaweza kutoa uamuzi, eti DPP Nelson Igonga ameweza kuondoa hiyo kesi. Jamani, tuliweza kuona aliyekuwa waziri wa fedha Bwana Henry Rotich, mtu ambaye aliweza kupora pesa za Kimwarer and Arror. Kesi yake iliweza kuisha chini ya utawala wake Martha Koome. So Wakenya wameweza kupoteza imani na uongozi wa Martha Koome. Na kipindi ambapo Wakenya wameweza kupoteza imani na wewe, unapaswa kuweza kujiondoa jamani. That is the reason as to why the Kenyans are demanding for Martha Koome's resignation letter. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na yale ambayo nimeweza kuyaeleza. Je, wewe unaunga mkono katika ombi ambalo limeweza kutolewa na Mkenya ambaye anaitwa Cornelius K. Rono kwamba Martha Koome aweze kujiuzulu? Unaomba Martha Koome aweze kujiuzulu ama Martha Koome aendelee na uongozi wake? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.